Hebu nisomee andiko la mwisho, Yohana sura ya 8 mstari wa 24. Yesu ametuleta katika mji huu wa kihangaiko, anakuambia jioni ya leo kwamba ukikataa, ukimpinga kwamba yeye, ukamkataa yeye, nini kitakupata? Yohana 8:24.
Yohana 8:24 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Kwa hiyo anasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Ndiyo.
mtakufa,
Yesu anawaambia watu wa kihangaiko, na aliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu
mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
msiposadiki kwamba mimi Yesu ndiye.
mtakufa katika dhambi zenu.
Mtakufa katika dhambi zenu. Ukifa katika dhambi, wewe ni motoni. Ili usife katika dhambi, umkubali Yesu jioni ya leo. Tunakukaribisha sana uweze kumpokea Yesu. Sio hilo tu, inawezekana umesikia maneno haya lakini ukasema, mwalimu, mimi nina maswali, ninahitaji unijibu. Umesema kafiri tafsiri yake ni hii na hii na hii, naomba unijibu hapa. Oh, umesema Yesu ndiye Mungu, naomba unijibu mahali hapa. Tunakukaribisha sana, na wakati unasubiri maswali yako, ninamkaribisha mwalimu, bila shaka kuna jambo anataka afanye. Ninamkaribisha mwalimu ili aweze kuendelea. Anataka kusoma kitu hapa. Zaburi
94 aya 7. Hapa tunasubiri maswali. Umeelewa somo? Unasema nimeelewa. Kama hujaelewa sema sijaelewa.
sura ya 94 mstari wa 7.
Sasa nataka nisome Zaburi sura ya 94 mstari wa 7. Naongeza kile ambacho mwalimu amekisema kwamba tuna watu wanaosema ya kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye.
Ndio.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye. Tumeambiwa maneno mara nyingi. Sasa kumbe Biblia inatueleza wazi mfanano wa Mungu na yule aliyemuumba upo.
Ndio.
Yule anayesema Mungu hakuzaa sawa, hakuzaliwa sawa, hana anayefanana naye, tunamuuliza wewe unasema usemi? Ninasema. Mungu anasema asemi? Anasema.
Anasema tunafanana.
Hamfanani kwa kusema. Mungu anasikia asikii?
Anasikia.
Anasikia. Wewe unasikia usikii?
Nasikia.
Unasikia. Hamfanani kwa kusikia.
Tunafanana.
Mungu anaona aoni? Anaona. Wewe unaona uoni? Unaona.
Naona.
Je, hamfanani kwa kuona?
Tunafanana.
Kumbe tatizo kasoro yake ni umbali tu. Mungu anaona mbali, mimi mita chache.
Yes.
Mimi nafikiri Mungu anafikiri sana, mimi nafikiri kidogo, lakini wote tunafanana naye kwa kuona, kwa kusema na kwa kusikia.
Amen.
Daudi anatuambia maneno haya, Zaburi ya 94 mstari ule wa 7 na wa 8.
Unasema nao husema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri.
Anasema, na usema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri.
Enyi wajinga, enyi wajinga miongoni mwa watu,
Enyi wajinga, enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini.
fikirini. Enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili?
Enyi wapumbavu, ni lini mtakapopata akili?
Aliyelitia sikio mahali pake asisikie?
Aliyelitia sikio mahali pake asisikie,
Aliyelifanya jicho asione?
aliyelifanya jicho asione. Sasa umeambiwa ya kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana anayefanana naye. Sasa Mungu anasema, kwa nini utakuwa mpumbavu miaka yote? Utakuwa mjinga hivi mpaka lini? Upumbavu utakutoka lini? Aliyetia sikio mahali pako, wewe amekupa sikio, yeye asiwe nalo. Aliyekupa jicho, yeye asione. Alikupa sikio, alikupa mdomo, ili ukimwomba dua, ukiomba sala, asiatumie sikio yake kukusikiliza. Au ukifanya uovu, ukifanya mema, atumie macho yake kukuona. 15:3 Methali 15:3.
Mithali sura ya 15 mstari ule wa 3.
Tunasubiri maswali. Kama mtu yeyote analo swali nje ya somo tunamruhusu, analo swali ndani ya somo, kafiri ni nani? Amesikiliza kwamba yule anayesema Mungu hakuzaa wala kuzaliwa hana anayefanana naye, huyu ni miongoni mwa makafiri. Huyu anakuwa kafiri kwa 100%.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Mithali 15:3. Macho ya Bwana yako kila mahali,
Sikiliza, Mungu ana macho na we macho unayo. Anasema macho ya Bwana yako kila mahali,
yakimchunguza mbaya na mwema.
yakimchunguza mbaya na mwema.
Na mwema.
Wewe Unasema una macho, unajidai Mungu ameniumba nina macho, kumbe aliyekupa jicho analo jicho ili akuone. Popote unapokwenda atakuona kwa jicho lake. Mungu anayo macho na wewe unayo macho.
Amen.
Mungu anayo masikio na wewe masikio unayo. Mungu ana mdomo anasema na wewe. Hata wale manabii wetu tunaowaamini manabii wameambiwa na Mungu, Mungu alisema nao, nao wakajibu na wao wakasikia kutoka kwenye masikio yao, baadaye wanakuja kutueleza sisi. Kwa hiyo kauli pingaji ni ya yule anayepinga. Mungu ana mfano. Katika jina la Yesu huyo ameharibikiwa. Za Mwanzo 1:26. Kitabu cha Mwanzo 1:26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Haya ni maneno ambayo Mungu amesema kutuambia sisi tumjue, sio watu wa kufikiri fikiri tu kuna Mungu, kuna Mungu, kufikiri fikiri. Miungu mingine masanamu hayana uwezo wa kusema, miungu mingine masanamu hayana uwezo wa kusikia, masanamu hayaoni, masanamu hayawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sanamu hafanani na mimi, kwa sababu mimi naona, yeye haoni.
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 Mwanzo.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, ndiyo,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
aliwaumba.
Sasa watu wanauliza Mungu ana jinsia gani? Mungu ni mwanaume. Kama kuna mfano, je, Mungu ni mwanaume au ni mwanamke? Sasa Biblia inasema Mungu aliumba mtu. Mtu ni roho iliyo ndani ya mwili. Mwili ndio ambao una jinsia. Huyu mwanamke roho yake haina jinsia. Roho ya mwanamke na roho ya mwanaume ni moja, havina jinsia. Hivyo ndio maana hata kule mbinguni wakienda hakuna kuoa wala kuolewa, kwa sababu roho haina jinsia. Mimi na wewe ni viumbe wa kiroho. Mimi na wewe ni viumbe wa kiroho. Tunaonana namna hii kwa sababu roho yangu iko ndani ya huu mwili. Mimi naitwa Ally Chikawe, lakini Ally Chikawe haonekani kwa macho ya nyama. Ally Chikawe huwezi kumgusa, Ally Chikawe huwezi kumshika. Ally Chikawe yuko ndani ya mwili. Akiondoka kwenye huu mwili, mwili wake unakufa. Ndipo atakaposema mwili wa Chikawe tunaenda kuuzika mahali fulani ambapo watu watapenda akazikwe. Kwa hiyo Mungu anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, ndio maana wewe unamiliki vile vilivyoumbwa na Mungu. Alikuumba kwa mfano wake ili uweze kumiliki, ili uweze kutawala. Kama asinge kuumba kwa mfano wake usingeweza kumiliki. Angalia hapa vijana wetu wana bodaboda. Hii bodaboda haitembei bila upepo. Upepo wameukamataje? Kwa sababu wamepewa uwezo. Mungu aliwaumba kwa mfano wake na wakafanya vitu vingi na wanamiliki vyote. Upepo wanaomiliki, wanajaza kwenye magari, wanajaza kwenye mapikipiki, wanatembea kwa sababu Mungu aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Haleluya!
Amen.
Jamani, tunasubiri maswali.
Amen.
Kama mtu yeyote ana swali lolote, tunakaribisha utuulize, na ukituuliza tutakuelekeza kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu ya maneno ya watu fulani. Sio kwa mujibu wa maelezo ya mtu, hapana. Tunayo Biblia, ni kitabu kongwe. Mahali pengine tuliwaambia ndugu zangu hapa Kihangaiko, hakuna anayetaja umri nje ya kalenda ya Yesu Kristo. Umri wako na miaka mingapi utataja kalenda hiyo. Cheti chako cha kuzaliwa kalenda ya Yesu. Hauwezi ukasema huu mfungo tatu nalizaliwa mwezi 16. Hiyo cheti.